Bismillahir Rahmanir Rahim.
يقول السائل: رجل سني مات في مناطق الرافضة.
Anasema muulizaji kwamba mtu ni wa sunna amekufa katika sehemu za marafidha mashia.
فصلى عليه بعض العوام، لكن الإمام في صلاة الجنازة رافضي.
Wakamswalia baadhi ya maawamu, lakini imamu katika swala ya jeneza ni rafidhi, yani ni mshia.
فهل يصلى عليه صلاة الغائب؟
Je, ataswaliwa swala ya ghaib?
نعم، يصلى عليه صلاة الغائب.
Ndiyo, watamswalia salatul ghaib.
لأن صلاتهم خلفه وهم يعلمون هذا الحال، هو مشرك مثلا، رافضي مشرك وأمثال ذلك، لا تصح.
Kwa sababu swala yao nyuma yake na hali ya kuwa wao wanafahamu hii hali ya kwamba yeye ni mshirikina, mfano ni rafidhi, mshia, mshirikina, swala yao haisii nyuma yake.
فمن صلى خلف من يعلم أنه مشرك لا تصح صلاته.
Atakayeswali nyuma wale ambaye anafahamu kwamba yeye ni mshirikina, haisii swala yake.
إذن الصلاة خلف ذلك باطلة، ويصلون على الميت إن شاء الله صلاة الغائب.
Kama hivyo basi swala ya nyuma ya huyo ni batil, yani imeharibika, na watamswalia mayiti insha Allah swala ya ghaibu. Na watamswalia mayiti insha Allah swala ya ghaibu.
ما لم يصلى عنه يصلي عليه الحاضرون من أهل التوحيد.
Madamu hajaswaliwa ataswaliwa na aliyokuwepo katika watu wa tauhid. Na salatul ghaibi ni swala ambayo mtu anaswaliwa ikiwa atakufa katika maeneo ambayo hakuna Waislamu, au ikiwa mtu maiti yake haijapatikana kwa Waislamu, anaswaliwa salatul ghaibi, swala ya mtu ambaye asiyekuwepo. Haya ni majibu ya Sheikh Yahya hafidhahullahu ta'ala.